Oh, yes. Ehe. Sasa habari mama? Hey.
Mzuri.
Yes.
Habari yako?
Mzuri.
We ni nani?
Mimi naitwa John.
John.
Yes.
Okay.
Honest. Alafu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Kayai.
Ehe. Mama Kayai. Unataka nikusaidie aje?
Sasa mimi na wewe nani atamsaidia mwenzake?
Si umenipata hapa?
Hii ni ofisi yangu.
Oh. Ni vizuri sasa utanisaidia sasa. Mi nimetoka mbali sana. Natoka Bomet huko. Mahali naitwa Kibailuk huko ndani kabisa.
Bomet.
Na nilitoka jana. Nikakuja nikateseka kulala town, hata sikupata pahali pa kulala. Nililala ndani ya gari. Kalala hapo nikaulizia asubuhi nikapewa direction, kuna mtu amenileta mpaka hapa. Nikaambiwa kuna kijiji inaitwa Vitimbi kijiji na ukifika hapo enda uliza mama anaitwa Mama Kayai.
Mimi ndio Mama Kayai na si kijiji, inaitwa Vitimbi Hotel.
Wewe ndio utanisaidia sasa. Ni nini? Ah, sawa, hata kama ni viwanja hotel, Vitimbi Hotel, ni kawaida. Mimi siende, sitaki niende mbali. Nataka kuna mtu natafuta.
Okay.
Kuna anaitwa Chebet.
Unamtafuta nani? Ochebe.
Chebet.
Okay.
Na nimesikia kabisa yeye yako hapa ndani.
Sijasikia jina kama Chebet.
Hujawahi sikia mtu anaitwa Chebet hapa ndani?
Hata wafanyikazi wangu wote hakuna mtu ana jina kama.
Hujasikia?
Hapana.
Ah, utatoa leo.
Sikatai kama unatafuta mtu unamtaka, lakini sasa mimi sielewi ni nani.
Nasema utatoa, unanijua kweli? Unijui?
Mi hata mimi sikujui na wewe haunijui.
Na utanijua. Kama unijui utanijua.
Lakini sasa mimi najaribu kukuelezea.
Mam, sitaki tupeleka unajua mimi?
Itabidi ngoja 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 ngoja. Hata hakuna shida.
Wewe bana jua mimi.
Ngoja Sinasema.
Si wewe hujui mimi? Sitaki tupelekane hivi na wewe.
Subiri, subiri kidogo.
Na wewe mimi naona wewe ni mama.
Subiri kidogo.
Kabla mimi sijakasirika.
Mama Kayai.
Oh, ho, Mogaka.
Yeah.
Mogaka.
Hata Mungu ni mwema umekuja.
Kuna mabuta imeisha.
Huyu ni Mogaka.
Eh.
Ah,
Nyalango.
Nyala, oh, sasa niko salama tu na sina neno.
Namna gani? Uko sambamba? Ah, okay.
Na wewe je?
Ah, mi pia iko sambamba.
Hiyo ni vizuri sana.
Sijaona tabu yoyote.
Ndio.
Yes, sasa Nyalango iko namna hii. Sasa letea mimi ugali.
Na
Ah, fanya aje, leta ugali. Alafu kwa hiyo ugali weka sosa yake tena kando yake tu, ikuje ikiambatana.
lakini huwezi kula ugali na sosa, ndio nakuuliza utakula na nini?
Ah, we hiyo wachana naye. We leta ugali, si mimi nimetisha ugali. Si unajua customer is always right.
Ukale peke yako.
Yes, just bring me ugali.
Okay, sawa basi.
Yeah. Harakisha bwana.
Kwani mumekuja na mtu wa mitishamba?
Msalimie, msalimie kwanza.
Ni daktari?
Mbona wewe una
Wewe msalimie kwanza Mogaka.
habari yako?
Sikamo maraba sijue mwanangu ambache.
Wewe ni mwanamke ama mwanaume?
Sikamo mara. Lakini huyu mtu kichwa yake ni mzuri Mama Kayai. Huyu mtu ni nini unaniuliza wewe?
Tulia kwanza Mogaka. Huyu anatafuta mtu sijui ati anaitwa nani?
Hey.
Anaitwa Chebet.
Unamjua?
Chebet, Chebet, Chebet. Hapa Nairobi.
Chebet.
Si ndio namjua.
Si ndio?
Sawa sawa, si unasikia?
Kwa hivyo ngoja, unamjua?
Si ule alikuwa mtangazaji wa TV alafu aka Eh?
Bas. Oh, kwa hivyo unamjua. Njoo pande hii.
Macho imeharibika.
Na we
Sasa fanya hivi, huyu atakupeleka eh.
Okay, nampeleka wapi?
Nimekuambia muende na yeye atakuelezea ile kitu anataka.
ama mama, nataka kuuliza wewe, mbona unanipea mtu ni kama mwenye anavuta bangi?
Ni wewe usinitukane, unanitukania nini?
Mbona unakaa aje wewe? Naona vile unafanya mama na
Nimevuta pangi wapi?
Wewe wacha
Huyu ni nani kwani? Kwani nadhania yeye ni nani?
Mogaka
unauliza mimi ni nani?
Unataka kuoa Mama Kayai? Unataka kumuoa? Huyu mtu ameolewa.
Wewe bana njoo.
si wewe si upeleke mtu pali
Wewe
Na
nakwambia.
twende penye unaambiwa.
siendi, wewe ni nani kwanza?
Ah, uendi?
Yes.
Uendi?
Siendi.
Sawa. Unanijua?
Hebu nenda Mogaka.
Sikujui lakini si
Utanijua.
Nenda fata huyu atakuonyesha.
Nataka huyu atoe. Yeye ndiye atatoa.
Mpeleke, mpeleke.
Mimi naona wewe ndio unajua maneno kabisa.
Mogaka, Mogaka nenda tafadhali.
Unajua maneno. Twende bwana.
mbona anaongea kama nani?
Twende bwana.
Wewe nenda Mogaka.
Twende bwana.
Sitaki mchezo. Unacheza hapa wewe na utakuumiza.
Lakini wewe ni nani unanihara? Peleke na mwanaenda.
Mogaka.
Tunapimana nguvu na wewe ama nini? Unasema nini wewe? Nasema twende tu, wewe ndio umesema una nini bwana?
Mogaka. Mogaka, ujichunge.
Sitaki mchezo wewe.
Toka bwana, nafanya.
Si umesema unajua Chebet. Twende. Wewe unasema nini?
Anajifanyaga mwerevu leo amepatikana.
Karibu.
Ah. Chemasunde. Hii ni ugali umeletea mwanaume ama hii ni ugali umeletea mtoto?
Wachana kwanza na mambo ya ukali, wachana na mambo ya ukali. Hii ni nini?
Gani?
Hii.
Hii si ni mboga ya kukulia ugali. This is seafood.
Nani amekuletea hii mboga?
Nani ameletea namna gani? Si nimekuja naye.
Si ni omena, kwani mimi sina macho?
Kwani what is omena? Omena is seafood. Unadharau omena namna gani wewe?
Kuna mtu amekuletea kwa hiyo hoteli, hakuna, umejiletea. Ukiangalia hapo nje wameandika nini? No footing from outside.
Nyinyi iko na omena?
Hatupigi omena, hiyo ni kitu obvious.
Sasa kama mimi iko na appetite ya omena, imetengenezwa special from home. Imekuja, nimekuja nayo na omena yangu. Si mimi nimeitisha ugali yenu, si ndio nalipia nyinyi ama
Hapana, haiwezekani. Hiyo ni makosa. Sasa ule utafanya, lipa. Utalipa hii chakula. Na utalipia 150 shillings.
for what?
Hii si omena zako.
Na kama nyinyi hakuna na omena, mimi nalipa 150 ya nini?
Utalipa ama ulipe?
Sawa, sawa, nitalipa.
Ai, kuna shida.
Unajua hapa Nairobi watu wengi wanapoteaga.
Kweli kweli mimi naelewa kabisa.
Hapo watu umejaribu sana.
Hata mimi nimejaribu, ni Mungu tu ndiye ameleta mimi mpaka hapa hivi.
Nilikuwa nauliza.
Na yeye ni mtu mzuri bwana. Mimi naona yeye ni mtu mzuri. Wewe naweza kuwa rafiki yangu kabisa.
Sawa. Nakuuliza.
Ehe.
Hii kazi unajua Nairobi hakuna kitu ya bure.
Naelewa, mimi naelewa hiyo.
Rambisa weka.
Lazima hiyo.
Asali, weka asali.
Asali, lazima hiyo, si iko kitu, iko kitu. Natoa 50.
50,000.
Nasema 50, 50.
50 kwani ni pikipiki wewe msee na kuacha kucheza mimi sikuachi ngaonyesha mtu Nairobi hii.
Kwani ulikuwa unataka ngapi?
Lete 500.
500, unasema 500. 500 kuonyesha mimi mtu unaitisha 500. Nimetoka Bomet na shilingi 500. Unataka kunirudishia mpaka Bomet na niende niangalie mtu Bomet. Mimi nataka mtu hapa saa hii. Hapa.
Wacha fanya hivi.
We.
Wacha na hiyo unakuwa.
Chunga maisha bwana.
Sawa basi nimesikia.
Chunga maisha.
Nitakubali hiyo.
Nataka hiyo, chukua 50, utachukua?
Nitachukua.
Sawa, chukua hiyo 50 na onyesha mimi mtu.
Unakuwa mkali juu ya kitu kidogo.
Chunga maisha bwana.
Rudisha rungu.
Sawa, na ujichunge. Mimi si hivi.
Unakuwa mkali juu.
Unajua mtu akicheza na nini?
Ay, ay, Angela. Angela. Angela.
Ole Matope! Ole Matope, mama yangu sasa nitaanzia wapi? Ole Matope! Ole Matope, uko wapi? Mama yangu sasa nitaanzia wapi? Ole Matope!
We!
Ole Matope!
Chemasunde.
Ole Matope, Ole Matope, mambo yangu sasa imeishia hapo.
Ni nini? Ni nini? Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu mama yangu nitaanzia wapi sasa?
Ngoja, ngoja. Ngoja. Ni nini? Ni nini?
Ni Mungu wangu.
Nini? Nini? Nini?
Nisaidie. Mimi hata sijamkosea kitu, sijamkosea kitu. Amekuja kunitafuta hapa sasa, atanipeleka wapi?
Na
Sijamfanyia kitu.
Chemasunde, chema. Hebu relax, relax.
Naogopa kwa sababu ile kitu yenye atakuja kunifanyia release.
Kuja Chemasunde, rudi hapa. Rudi hapa. Niko na wewe, rudi, rudi, rudi. Rudi.
Ui, mama yangu. Ui.
Chemasunde ni customer ndio anakuletea kichwa hapa niende ni deal naye saa hii.
Na hapana, hapana, si customer, si customer, achana na customer, si.
Okay, ni makanjo ndio wamekuja.
Afadhali hata ingekuwa kanjo, sio kanjo. Hata afadhali ingekuwa kanjo, mambo ingekuwa imemalizika kitambo. Hapana, woi.
Okay, na kwani ni nini? Ni nini?
Lakini ule Matope, niko kwa shida yake na kuomba kwa hisani yako. Mungu anisaidie tu kwa mara moja, unisaidie. Sitaitisha usaidizi zingine. Wewe ndio tegemeo langu leo, wewe ndio maisha yangu.
Okay, okay, tulia, tulia.
Nifiche.
Relax, relax, eh? Relax. Aya, breathe, breathe in, breathe in.
Toa pumzi nje, toa pumzi nje. Haya, rudisha ndani.
Oh.
Sio ni kuja, kuja, kuja. Okay.
Mimi
Shida ni nini? What nini?
mtu mwenye amekuja pale kwa hoteli, mi sijamkosea kitu, na amekuja kunitafuta na anataka kunimaliza na sijamkosea, na nashangaa
Okay. Don't worry, don't worry, don't worry. Niko nawe hapa. Hakuna mtu anaweza kukukaribia ama kukugusa nikiwa hapa. Labda nikuwe mtu akugusa ndio atanijua mimi ni nani.
nifiche wangu, nifiche basi kabisa, nikuwe mama yangu nitaka
Usijali, niko nawe, niko nawe. Fanya hivi. Fanya sikiliza. Chemasunde, kuja nikuonyeshe mahali nitakuweka, akuje tumenyana na yeye mwanaume.
Hakuna shida.
Pita.
Oh, wait, asinipate.
Usiogope, usiogope. Uko mikononi mwa wanajeshi shupavu.
Okay, sawa, nimekasirika nini?
Mtu hawezi kukugusa nikiwa hapa. Afadhali niwe tumeshikana. Uko sawa? Basi wacha kulia. Umewacha kulia? Nyamaza nisikie. Bas, very good. Kuja.
Mama, atanifanyia.
Kuja. Kuja. Kuja niku.
Hey.
Ah, customer.
Ah, Oria. Oria namna gani?
Mzuri kabisa.
Iko sawa.
Fresh. Uko aje?
Wewe naingia tu kama mimi namalizia bwana.
Umeshiba?
Niko sambamba.
Ndio maana chakula yetu basi basho.
Ah, chakula iko tamu. Ah,
Najua chakula ya huku. Na naona chakula.
Iko nini Oria? Mbona nanukia chakula yangu?
Hiyo sichaona kwa hiyo hoteli.
Ha?
Ni nini yogo na harufu nugulia hapa?
Wewe wacha bwana. Hii chakula very special.
Special.
Something very special. Sasa fanya namna hii.
We.
Itia mimi Chemasunde. Iko wapi?
Chemasunde afanye nini?
Siite mimi Chemasunde nilipe pesa mimi niende yangu.
Chemasunde nini? Ile kitu utalipia Chemasunde ndio utanilipia.
Sasa iko namna hii. Ile pesa tumesikizana na Chemasunde, wewe hujui.
Tunalipishanga hiyo 450 plus hiyo harufu 200 na kuwa 650.
Ya nini?
Ya kila kitu ile umetumia hapa.
Wewe unajua nimetumia nini, unakuja hapo unaanza kunipa.
Hata kama sijui si umekula chakula ya hapa, chakula nachua rate yake.
Bwana Oria bwana. Ni nini kila mara wewe nataka tuvurutane tu mimi nikiwa hapa?
Tunafurutana tukibalagana wapi wariahe?
Na si mimi nakumwambia wewe itia mimi Chemasunde nipe pesa mimi ni yeye.
Wewe wacha kujifanya kijibu la kisi mataja bela kisi bese basa di. Mama mataja ba.
Bwana Oria bwana. Ingeni kimati more wewe kila mara nakuja hapa wewe natakanga tu kule mimi akili.
Sasa wewe uko na akili gani kwanza unagorogwa? Wewe uko na akili kwanza?
Oh. Sikia bwana.
Nisikie nini si niko na masi. Unanigongea mesa unajua si.
Unasikia bwana? Unajua wewe kila mara nakuja hapo wewe nahusia mimi uoga sana. Natakanga tu nikule akili unikule akili kila mara. Leo sasa fanya vile wewe nafanyanga kama umekasirika.
Kwani uko serious?
Niko serious namna gani wewe nakuja hapa kila mara unatakanga tu navuruga mimi.
Makasirika.
Na hapana bwana, utahusia mimi uoga tena.
Si
Hata mimi ni mwanaume tu nilisaliwa kama wewe.
mimi nilikuwa chos sikukuwa serious tu.
Unajua sisi kitu gani? Au usijaribu kuhusia mimi uoga, nasikia? Leo naweza wacha upige mimi. Lazima tuheshimiane bwana.
Bwana gani?
Wacha bwana, toka bwana. Chemasunde iko wapi?
Ngoja nikusonge basi.
Toka.
Wewe bwana, si kwa serious.
You don't dare me bwana. Naweza kufanya mbaya.
Kwa nini nimeogopa yeye? Bahati yake sina mood ya vita.
We. We. Unaenda wapi huko nini?
Ah, Ochuodho.
Huko unaenda kufanya nini huko?
Ochuodho namna gani?
Ni Ochuodho ni nani?
Siwe ni matope ama wewe nani, wewe ni nani?
Okay, unakuja umepita ukienda jikoni hapa. Umekuwa mfanyikazi umeandikwa hapa kwa jikoni ndio unakuja umeingia hua! Ni kama ni kwako.
Mimi naweza kufanya kazi ya kuandikwa kwa jikoni bwana. Angalia watu bwana. You should know people.
Unaenda wapi na huko?
Si mimi nimekuja kutafuta hii Nyalango iko wapi?
Jalango wako bunge, enda uongee na speaker nani huyu anaitwa nani? Wetangula.
Sijasema Jalango, nimesema Nyalango. Kwani wewe ulienda shule kuangalia nguo mwalimu amevaa? Nimesema nya, sija.
Okay, mbona unanyanyaja?
Acha kudunga mimi namna hiyo bwana.
Na mbona wewe unanidunga?
Wapi Nyalango?
Okay, ni nani huyo?
Nyalango Chemasunde.
Chemasunde anakuanga hapa ama anakuanga kule kwa hoteli?
Sasa huko mbele kwa hoteli ndio mimi nimetoka. Ndio manake mimi nikakuja mpaka hapa kwa jikoni kutafuta yeye.
Okay, kula chakula ukaona hujashiba unakuja huku jikoni ndio uongezewe.
Si mimi nataka kulipa yeye pesa yake niende yangu, niende kwa shughulika yangu.
Okay, pesa inalipiwa hapa ama inalipiwa kule mbele kwa sababu mnapenda kula watu kichwa na mtumiangi akili.
Wacha nikuambie, nilikuwa nataka kulipa huko. Chemasunde ndio imeserve mimi. Sasa mimi nataka kupatia yeye pesa, yeye hakuna. Huko mbele nimepata hii oria yenu hii. Pia nakula mimi akili huko. Nakuja hapa kwa jikoni pia naanza kula mimi akili. Matope bwana, iko Chemasunde iko ama hakuna? Kama kuna niende.
Sasa hapa jikoni utakulwa kichwa na nikukule mpaka shingo. Kwa hivyo ni vizuri uondoke uende huko mbele. Usiniletee hapa kilembelembe na kireherehe ya kukuja kunisumbua hapa kwa kazi yangu.
Niende na pesa yenu.
Enda na hiyo pesa yako kalipe huko mbele.
Sitoki. Onyesha mimi Chemasunde.
Najua niko na maji ya maharagwe kwa jikoni hapa.
Utafanya nini?
Unilete.
Si ulete bwana, kwani mimi naogopa?
Ngoja hapa.
Wewe wacha bwana.
Naonanga watu hapa ni wajinga.
Achanga kutishia watu bwana.
Wewe niletee. Sina pesa lakini si nitakupatia tu.
Yes.
Si mimi uchukua alafu nakurudishia. Ndakulipa haina neno. Sawa, wacha basi tuongee baadaye. Juu niko na mgeni. Okay. Asante. We, Jekonia, habari yako?
Madhe, hata sijakusalimia.
Hata mimi nimestuka wewe kuja hapa kwa hoteli saa hii.
Unajua nimezunguka zunguka kule kwa hoteli nikaona leo kumetulia kutulia, nikasema na si nistukie tu madhe kidogo nimujulie hali.
Mimi si jambo, hata ni kutoka nataka kutoka. Kuna meeting fulani naenda saa hii tu. Ndio maanake hata nimekuona nikashindwa mbona umekuja bila hata kunipigia simu.
Unajua mimi niko na experience sana ya hii mahoteli, miaka mingi, hoteli kubwa sawa sugua nini. So kuna wakati niliangalia nikaona kwa hii hoteli yako kuna watu wanataka kitu fulani na kuna wengine wanataka kitu kingine. So nikajiuliza kwa hawa wanataka hiki na hawapati kile, na hawa wanataka hiki na hawapati kile, na je, nikikuja na idea ni advice madhi nao wapate, si hata ile ulikuwa unakosa baada ile unaipatia baada hii madhi, si ni kweli?
Ni ukweli hiyo kabisa Jekonia.
Na ndio nakwambia nafikiria mpaka ninakonda kichwa. Sasa ushawahi kufikiria kitu inaitwa busi Ulaya?
Lakini wewe Jekonia ufikiria vitu vingine vya ajabu sana. Sasa ukishaniambia mambo ya mbuzi Ulaya, mimi nitakwenda kutoa mbuzi Ulaya ndio nilete Kenya niuzie watu.
Madhi, wewe hata unaweza chekesha mtu ambaye amejificha. Busi Ulaya ni ule hana febe, ni masikio, muniuru ni mrefu, ngozi ni gumu, nywele ile ni kidogo kidogo, anaitwa nguruwe.
Jekonia wewe, lakini wewe ufikiria kabla uambie mtu kitu.
Niki
Lazima nikuulize hivyo manake Jekonia, hii hoteli yangu mahali iko kuna watu tofauti. Unanielewa? Kuna watu wengine hawali hiyo nyama. Sasa nikipika hiyo nyama hapa, kuna itabidi watu wengine wasije hapa, wale customer wangu wa kawaida.
si gutoroka, ni wale hawakulagi hii wakule hiyo, hawa nao hawakuwa wanakula hiyo wakule hii, tufade wote.
Hapana, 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 haiwezekani. Hiyo nimekataa. Tafuta idea nyingine, na kama hiyo ndio ulikuwa unakuja kuniuzia.
Hapana madhe, hata si hivyo. Hiyo hata ilikuwa by the way, ile kitu ambayo ilikuwa imenileta hapa. Unajua ukiangalia siku hizi kwa hoteli karibu yote unaona kuna jiko pale nje. So nilikuwa nafikiria tukikuja na hii idea ya ile dudiro, dudiro unaweka mutura na kakuo kaingi unawekelea pale juu ya jiko, unaona wakikuja ya 20, wakikuja ya 50, unaona, wakikuja, unaona kitu ambayo pengine ilikuwa ya 300 unastukia imeleta ngiri, si kuna 100 juu.
Ndendore ni nini?
Dudiro ni hii unaonaga mahuri, unaona hiyo maini na hiyo nyama ya tumbo ile ya ng'ombe ya tumbo, hiyo ndio inakatakatwa inakatakatwa.
Kwa mfano ulikuwa umenunua ya hiyo yote mchanganyiko ndio ya 300. Unaweka unatodora ile kamutura inaitwa ya kiforoforo. Hako ni kale karefu. Unaweka hii ingine kubwa inakaaga, hiyo ndio mutura ya dodero. Sasa hiyo ndio unakujaga wakisoea ya 50, ya 20, ya 30. Ndio nakwambia kitu ya 300 inakuletea ngiri moja.
Hiyo hata sina shida nayo mimi. Kama unaweza kuja kuintroduce hiyo hapa nje mimi nakubali.
Na ni sawa.
Lakini wajua mimi sina wafanyikazi wa kufanya hiyo kitu.
Usijali. Hapo ndio ninakujia. Nimekuambia experience ndiko na miaka mingi. Hiyo arrangement yote nitafanya, wewe ni unifuatie jiko.
Haina wasiwasi, wewe ukitaka unaweza anza wakati wowote. Mimi nitakuonyesha nafasi ile utachoma hizo motura na hizo vitu unasema.
Okay.
Lakini hiyo shughuli yote ni wewe utafanya. Mimi huko siko.
Hawa kafito.
Jekonia, hiyo umeniambia, nimeielewa, lakini hayo mengine yote utajipanga nayo.
Nakwambia madhe hiyo tukiintroduce.
Ole matope. Yes. Ah, mwalimu.
Mbona unatimua mbio?
Hapana, unajua sasa wanasemanga mapema ndio best.
Best.
Yes.
Supa Masai.
Supo le ngulala shile kisupat. Musuni no. Kisupat kishulai. Doi. Musuni no.
Kwani mnachuana?
Hapana.
Si tunapakana na hao.
Oh.
Wamekuja na chief.
Si chifu huyu anaitwa Botum.
Anaitwa bottom up.
Botum.
John Botum.
Si ndio hiyo bottom up.
Botum wa kutoka huko Bomet.
Oh, ni bottom Bomet. Ndio. Sasa tukusaidiaje kutoka bottom Bomet?
Kuna mtu anatafuta, lakini uchunge sana. Huyu mtu ana hasira, lakini unajua ni vizuri kuongea.
Unajua mimi ni wa kando bwana. Tunasema kando taban. Sasa wacha nionyeshe huyo Masai.
Unaona
Kwani mko wangapi?
Tabatari. Excuse me. Oh, okay, pole pole. Unajua peace. Tunataka amani Kenya. Wanajua wanasema wakati ni ndume mbili zinatuangana,
kike ndio inaumia.
Nyasi. Mimi ni kike wapi? Ni nyasi. Msichana. Sawa, anyway tuongee mambo hiyo imetulete. Sasa huyu anatafuta, kuna mtu anatafuta.
Na anatafuta nani?
Natafuta mtu anaitwa Chebet.
Je?
Chebet.
Oh, huyo ni kama
Jina ya ndani zamani alikuwa anaitwa Cheptabut.
Che?
Cheptabut. Zamani. Ni msichana mweupe hivi.
Ngoja. Anapenda kusema nini? Agiarere.
Ni huyo.
Na okay, sasa tunaona kama tunaipelekana.
Anakaaje?
Lakini wewe kwake unajua ndio tumueleze. Ni nani? Ni anko yake, brother yake, sister yake.
Nyanya yake?
Huyo hawezi kuwa nyanya.
Okay. Wacha niwaambie vizuri. Mimi nilikuwa nimeoa huyu akiwa na miaka 14.
Oh.
Alafu akazaa mtoto moja, mtoto mbili, na baadaye akasema anataka kuongeza masomo. Tukaongea kwa familia, mzee akasema tuuze ng'ombe. Hiyo ni rahisi.
Ole Matope, mbona unazunguka zunguka?
Endelea.
Mnajua kulingana na sheria kuna mambo imepitwa na utamaduni kusema ukweli. Wewe moshe moshima onaoa kasichana ka miaka 14 alafu unakasalisa kabisa. Hapo serikali kulingana na sheria unaweza andikiwa early marriage ambayo ina kibungo yake ni kutokana na raping, attempting rape ama defilement.
Nilioa mtoto wa shule na alizaa.
Shida ya wapi?
Swali si mbaya hiyo umeuliza, lakini ni ya kipumbavu. Wewe na wewe unamsupport kwa nini?
Sikiliza, mimi yangu Letisha wakati ile buki yeye ilikuwa miaka 6. Kapelekea baba yake ng'ombe, kangoja kidogo ngashukwa. Shida iko wapi?
Hiyo imepitwa na wakati.
Sheria gani?
Sheria ya Kenya mnaweza bungwa kufungwa.
Kumbe alikuwa anajificha hapa.
Hey.
Hey.